Ya Simba kwa ujumla wake.
Tutaenda msikitini, tutazunguka mashineni, tutaenda round about.
Wanakata utepe.
Baada ya hapo tunanyosha moja kwa moja tunaenda ukumbi wa Medi Lodge. Kwa hiyo hapa zoezi lililopo hapa sasa hivi ni kukata utepe. Tunakata utepe kwa ajili ya kufungua rasmi tawi letu. Kwa hiyo namuomba mwenyekiti wa kanda
Mwenyekiti wa kanda
asogee hapa, atazungumza kidogo, lakini pia tuna viongozi wetu wa tawi la NMB Tunduma ambao ndio wenyeji wetu, nao watazungumza machache kabla ya kuenda huko tunakotaka kwenda. Kwa hiyo kipekee kabisa naomba nitumie fursa hii kwanza kuwakaribisha wenyeji wa tukio. Kama kuna mtu umemwandaa, lakini najua chairman yupo hapa, lazima azungumze kutoa shukrani zake. Mwenyekiti wa tawi la NMB, mwenyekiti wa tawi la NMB, mwenyekiti wa tawi la NMB, karibu baba, karibu utufungulie shughuli, lakini utamkaribisha mwenyekiti wa kanda na atazungumza. Baada ya hapo tutakata utepe, tutapanda kwenye magari yetu. Tuna magari matatu, tuna gari ndogo, tuna costa pale, alafu tuna gari ya matangazo. Karibu sana mwenyekiti.
Asante. Simba! Simba! Halo. Simba! Ubaya! Ubaya! Asante sana. E bwana, cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maandalizi tuliyotoka nayo kuanza mwanzo mpaka leo hitimisho. Kwanza napenda kuwashukuru sana wanachama wangu kwa mwitikio mkubwa na kunipa sapoti mpaka leo tunahitimisha. Pili, nipende kuishukuru kanda ambayo inaongozwa na mwenyekiti wa kanda na kabineti yake yote kwa kutupa sapoti pamoja na matawi mengine kwa kuhitimisha shughuli yetu ya leo. Mpaka hivi sasa tuko pamoja na tunaendelea, tunasema hatupoi. Nipende kuwafahamisha wajumbe wote na washiriki wote wa shughuli ya leo kwamba tukitoka hapa tunakwenda kama ratiba inavyosoma, tunakwenda juu kule, ndio tutaenda kuhitimisha kule kwa ajili ya kuangalia mechi ya baadaye, na baadaye jioni tutaagana pale kwenye ukumbi. Sina mengi ya kuongea, mimi nimejawa na furaha sana. Mengi ataongea mwenyekiti wa kanda, niko naye hapa. Karibu mwenyekiti.
Simba! Simba! Nitakuwa sijamtendea haki katibu wangu ambaye ndiyo mratibu wa kila kitu. Katibu wa kanda. Katibu wa kanda, sogea huku mbele. Nitakuwa sijakutendea haki kama huta wasalimia watu hawa. Karibu.
Simba! Simba! Asanteni sana kwa wale mliofika mahali hapa na kuendelea na sherehe yetu. Mimi napenda sana kuwashukuru wale mliofika. Pia naomba tusherehekee kwa amani kwa sababu leo tunajua tuna mechi. Pia kila mmoja aendelee kuiombea timu yetu huko iliko, tukafanye vizuri na imani tutafanya vizuri, lakini bila maombi Mungu akatusimamia, kwa sababu wachezaji wetu wanapitia na mambo mengi sana. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, popote pale ulipo, mshabiki wa Simba, fanya kazi ya kuiombea timu yetu kwa siku ya leo. Pia mimi napenda kuwashukuru viongozi wa tawi hili NMB kwa kuendelea na sherehe hii na kufanya maandalizi mazuri. Napenda niwapongeze sana. Sina mengi zaidi ya mambo mengi atazungumza mwenyekiti wangu wa kanda. Karibu sana.
Simba. Afisa habari una neno? Sogea.
Asante sana. Mimi nipende tu kujitambulisha kwa majina, naitwa Andrew Mtafia, lakini ndiye afisa habari wa kanda hii ya Tunduma.
Na pia ndiye mwenyekiti wa tawi la Simba Sports Club tawi la Mji Mwema. Kikubwa tu ni waombe wana Simba tuwe na mshikamano. Leo tunalo jambo letu, tunataka kwenda kulamba ice cream. Baada ya zoezi hili tutakuwepo pale njia panda ya Msongwa, tunakwenda kufanya jambo letu na sherehe zetu zitakuwa zinahitimishwa pale. Asante sana Alama Media.
Simba, kuna mtu mmoja ni muhimu sana. Hizi matukio, matamasha yote tunayoyafanya ya Simba kuwa pamoja, yeye ndio mratibu mkuu. Nitakuwa sijamtendea haki asipozungumza. Marcos Chela, karibu.
Simba. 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 Sijasikia. Simba. Ubaya. Ubaya. Asante. Nadhani huenda kuna wengine wanifahamu. Naomba tu nipate fursa hii kujitambulisha. Kwa majina naitwa Loki Marcos Chela. Mimi ndiye mwenyekiti wa shughuli hizi zote, yaani ni mwenyekiti wa sherehe na maafa. Mimi ndio mwenyekiti wa hii Tunduma. Asante. Nadhani nimeshatangulia kujitambulisha. Hivyo tu nitoe hadi kusema, ndugu zangu, wenzetu wa NMB ndio walikuwa watu wa kutuandalia shughuli ya kuweza kutazama mechi kwa pamoja, mechi ya Azam dhidi yetu sisi Simba Sports Club. Kwa hiyo hii shughuli iliambatana pamoja na kuja kufanya uzinduzi wa tawi. Sio ufunguzi, ni uzinduzi. Sio ufunguzi. Sio uzinduzi, ni ufunguzi. Tumeifungua tawi, sio uzinduzi. Uzinduzi isingekuwa hivi. Hapa tunalizindua, sio ufunguzi. Kwa hiyo ifahamike hivyo. Pia nipende kutoa shukrani kwa wenyeji wetu. Wenyeji niseme asanteni sana kwa maandalizi mazuri, mmetupokea vizuri na mmejitokeza kwa wingi. Nasema asanteni sana wenyeji wetu. Sasa shughuli inayofuata, tukitoka hapa tunaelekea ukumbi wetu, tuenda kufanyia shughuli ni pale Medi Lodge opposite na Ukabri, sema nini? Ni Njapanda Msongwa, ya Njapanda Msongwa ndio tukapoelekea tukitoka hapa. Nisiwe na mengi sana kuzungumza kwa sababu muda umetukata mkono kutokana na ratiba zetu. Naomba nikabidhi maiki kwa mwenyekiti wetu wa kanda aweze kuzungumza mengi, zeni tutaondoka hapa kuelekea huko. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Simba, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomkaribisha afisa hamasa. Karibu toe neno moja.
Yeah, Simba. Simba. Kwa niaba ya maafisa hamasa wenzangu pamoja na viongozi wenzangu wa kanda, nipende kutoa shukrani za dhati kwa wanasimba wote tulioshiriki tukio hili na tunaoendelea kushiriki, lakini shukrani kubwa kabisa ni kwa wenyeji wetu tawi la NMB Tunduma. Kongole sana, hongereni sana kwa kufungua tawi. Tumelifungua leo, lakini baadaye tutakuja kwa ajili ya kulizindua. Kwa hiyo leo rasmi tunalifungua tawi. Tunafungua milango rasmi kwa wale wanaotaka kujiunga na hili tawi. Utaratibu wataeleza wahusika. Nadhani kadri tunavyoendelea na shughuli, wahusika wapo kwa yeyote anayetaka kujiunga na hili tawi. Sasa rasmi tumelifungua, na baada ya hapo tutapanga taratibu za kuja kulizindua. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa NMB kwa kuandaa hii shughuli. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha wanasimba wote na wengine ambao hawapo hapa, basi tuwajulishe kwamba kuna jambo limepamba moto. Nashukuru sana na Mungu awabariki sana. Mwenyekiti, karibu.
Simba, Simba. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya tukio hili ambalo tunalifanya leo. Nafikiri tumefanya matukio mengi, hili sio tukio la kwanza. Tumefanya matukio mengi ya kuangalia mechi pamoja kama Simba Tunduma. Lakini tulivyowapa habari viongozi wa tawi la NMB kwamba bwana tukio litafuata kwenu, wakasema Tunashukuru sana. Tunashukuru, tumelipokea na tutaenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo wakaona waambatanishe na ufunguzi wa tawi, sio uzinduzi, tunafungua tawi rasmi. Hivyo basi milango iko wazi kujiunga na tawi la NMB. Wewe mwana Simba ambaye hauna tawi, milango iko wazi kuanzia leo kujiunga na tawi la NMB. Ningependa kuwatambua viongozi wa NMB, msogee hapa mbele ili watu waone kwa ajili mtu akitaka kuja kujiunga afuate utaratibu upi. Tusogee huku viongozi wa NMB. Viongozi wa NMB. Viongozi wa NMB. Viongozi wa NMB. Nafikiri hii ni kolamu ya viongozi wa NMB ambayo ukihitaji kujiunga na hili tawi utaona mojawapo wa viongozi hao watawapa utaratibu ni jinsi gani ya kujiunga na hili tawi. Tunaelewana ndugu zangu eh? Kwa hiyo tumelifungua rasmi, linatambulika kama tawi la NMB, soka furaha burudani. Tunaelewana ndugu zangu eh? Soka furaha burudani ndio kauli mbiu yao. Kwa hiyo ukihitaji kujiunga, jiunge na hao watu. Pia niwapongeze sana viongozi kwa mshikamano wenu na umoja wenu, kwa nguvu mlioionyesha kutuandalia hili tamasha. Sisi tulichukulia simple kama tunavyofanya matamasha mengine, lakini nyewe mmelifanya kwa ukubwa zaidi. Hongereni sana. Hongereni sana sana sana. Nipende kuchukua fursa hii kuwaomba wanasimba wote Tunduma, matawi yote Tunduma,